Leo siku yangu ninaenda kulala nikiwa salama.
Ebana, kutokea nyumbani kwa kina Nyoshi Eli Sadati, sauti ya Simba, lakini pia bila kumsahau mtu mzima Pacho Mwamba na watu wengine, pia bila kumsahau Koffi Olomide ambaye kiukweli aliwagusa watu wengi duniani ikiwemo Watanzania ambao tunampenda na tulikuwa hatuamini kama Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli angetutoka kwa wakati huu. Ebana, Wakongo wengi wameguswa ile mbaya. Watu wanajiuliza kwa nini. Ukitizama hapa kunako hii video hapa, hawa ni Wakongo na huku ni nchini Kongo ambako wanasherekea kifo cha Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Nikisema wanasherehekea sina maana hiyo kwamba wanafurahia, kama ambavyo pia tuliagizwa na baadhi ya viongozi wetu wa kidini kwamba kifo, mtu anapofariki basi tusherekee maisha yake tunapobaki hapa duniani kwa yale mema ambayo ameyafanya. Hiki ndo kitu ambacho wanakifanya ndugu zetu wa Kongo, yani wanahuzunika wakishirikiana pamoja na Watanzania ama wanatusaidia kuomboleza jinsi gani ambavyo walikuwa wanamfahamu Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli.
Leo siku yangu ninaenda kulala nikiwa salama.
Wameandamana wakitusapoti kumzika siku hii ambayo kiukweli watu wengi hatutoisahau, na hii kidogo inaonyesha ukubwa ama nguvu ambayo alikuwa nayo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii watu wengi wanasema nabii asipo, siku zote nabii anakuaga kama hakubariki nyumbani hivi, lakini kiukweli Mheshimiwa Rais, kama ambavyo tumeambiwa Tanzania imepoteza jemedali wa Afrika, basi maana yake ndiyo hii kwamba jemedali wa Afrika, unaona tunazika Tanzania, lakini pia ndugu zetu Kongo wanatusaidia ama wanatusapoti kwa kuandamana wakiwa na mabango makubwa yenye ujumbe mzuri, lakini pia picha ya Mheshimiwa Rais pale mbele unaiona, inaleta raha kiukweli, japokuwa ametutoka, lakini tunaona jinsi ambavyo alikuwa anapendwa na matendo yake yalifahamika ama kutukuka hapa barani Afrika kiujumla mpaka duniani. Mambo mengi ambayo aliyafanya Mheshimiwa Rais yaliwagusa watu wengi sana. Wakongo wanayo kila sababu ya kushirikiana na Watanzania sisi ambao tumeguswa, kwa sababu tunafahamu jinsi ambavyo tunaishi vizuri na ndugu zetu wa Kongo.
Leo siku yangu ninaenda kulala nikiwa salama.
Tunao wasanii wakubwa tofauti tofauti ambao pia wanaishi hapa Tanzania, wanafanya mziki wao vizuri na wanalea familia zao mpaka huko Kongo wanajenga, wanaendeleza nchi zao, wanalipa kodi pia, kutokana tu na ambavyo wanaishi vizuri hapa Tanzania bila kusumbuliwa, kwa sababu wapo watu kama kina Christian Bella ambao wanaimba na kufanya vizuri na wanaenjoy kuwepo hapa nchini Tanzania. Bwana, kwa hiyo wana kila sababu ya kuishukuru ama kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu wanakuja mara nyingi hapa nchini Tanzania, wanaenjoy bila kusumbuliwa kwa kitu chochote, ili mradi tu hawavunji sheria, basi wanaamini. Na sisi pia kama Tanzania vile tulivyokuwa wakarimu na tunaishi vizuri na ndugu zetu, basi hii ndio inafanya nchi jirani kutamani ama kupenda uongozi ambao sisi tumekuwa nao kama Tanzania. Kiukweli inafariji na inatufariji sana sisi wa Tanzania kuona ndugu zetu kutokea Kongo pia wameshirikiana na sisi, na si Kongo tu, nchi nyingi ambazo zimeshiriki even hata kwa kusema RIP na kutupa pole kwa mheshimiwa wetu rais, basi sisi tumejisikia vizuri sana.
Leo siku yangu ninaenda kulala nikiwa salama.
Lakini pia ndugu yetu ama mheshimiwa niseme hivyo, Koffi Olomide, mzee wa matukio, ambaye amekuwa haishiwi na matukio siku baada ya siku, ameguswa mpaka kuweza kutoa machozi juu ya kufiwa ama Tanzania kuondokewa na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Tanzania. Hii imepelekea kuonyesha nguvu ambayo kiukweli alikuwa nayo Mheshimiwa Rais. Unafahamu pia Koffi Olomide siku kadhaa zilizopita alikuwepo hapa nchini Tanzania, ameenjoy kiukweli, hakukutana na kasia ama niseme gasigasi zozote za kumsumbua siku zote alizokuwepo hapa Tanzania, na aliona jinsi ambavyo Tanzania kiukweli ilikuwa inapiga hatua kutokana na Mheshimiwa Rais alivyokuwa serious kwenye miundombinu na vitu vingine. Na pia nadhani moja kati ya kitu ambacho Koffi hawezi kukisahau, aliweza pia kuona majindege tofauti tofauti ambayo yameweza kuwekwa hapa nchini Tanzania na Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia bila kusahau airport yetu mpya pale Dar es Salaam jinsi ambavyo inawaka, na ni sehemu ambayo pia Koffi Olomide alifikia na akaweza kupokelewa pale.
Leo siku yangu ninaenda kulala nikiwa salama.
Nadhani aliuliza maswali machache na akamwelekeza kwamba huyu ndiye Magufuli. Sasa ameshangaa nadhani kusikia Mheshimiwa Rais amefariki, lakini pia unafahamu nyimbo za Koffi Olomide zilikuwa zinapendwa pia sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania. Tunayo kila sababu ya kuwashukuru ndugu zetu kutokea hapa Kongo kwa kitu ambacho mmekifanya na kuweza kushirikiana na Watanzania wenzetu kwa ajili ya kumsindikiza Mheshimiwa Rais kwenye nyumba yake ya milele na watu wengine wote ambao mmeshirikiana na Tanzania. Basi sisi tuseme shukrani sana kwa kuungana na sisi kutokea Kongo moja kwa moja. Hii ni Gospel Unlocked na mimi naitwa Samba. Time nyingine basi mimi naamini itakuwa fresh sana. Tunao mfululizo wa stori nyingi sana zinazomhusu Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia bila kusahau na taarifa nyingine kibao ambazo tunazo tutakuletea muda wowote. Basi hakikisha una subscribe na kucomment pia ndo kitu cha muhimu, ili mradi uweze kuwa wa kwanza kupata infos na details kibao.
Leo siku yangu naenda kulala nikiwa salama.
Time nyingine mimi nafikiri itakuwa fresh sana.
Leo siku yangu naenda kulala nikiwa salama.